Niwaombe wote kwa pamoja tusimame mwili wa mpendwa wetu unapokuwa unaingia. Waombolezaji, sasa tunaweza tukaketi.
Ah, okay.
Waombolezaji, sasa tunaweza tukaketi.
Tunasikiliza kule.
Waingi maji.
Baada ya hapo, afande wetu kamanda wa kanda maalum ambaye amepewa pia, tunaomba awakilishe kanda maalum Dar es Salaam.
Nenda kwenye video lakini.
Kamanda nyanyua kwa juu. Hivi. Sasa izungushe na huko watu kuonyesha mvua itanyesha. Wapenzi watazamaji, tuko makaburini hivi sasa, ndio mazishi yanaendelea baada ya viongozi wote wa jeshi la polisi, shekhe wa mkoa, mufti tayari kwa kutangulia kumfukia au kuzika marehemu. Hivi sasa watu wengine ndio wanaendelea. Ni mvua kubwa, mvua kubwa inanyesha hapa, imebidi watu wote wafiche kamera zao, lakini hii simu ina uwezo mkubwa. Simu hii haingii maji wala haibasi, kama mnavyoona. Jafar Abdurahmani tuko naye hapa, ndio anaendelea kuchukua matukio yote, kama unavyoona viongozi wa jeshi la polisi wakisubiri taratibu za Kiislamu, baadaye na wao walete taratibu zao za kijeshi. Kawaida atapigiwa wanasema mizinga au risasi 21 za baridi, risasi 21 za baridi zitapigwa hapa. Ni makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Ni mazishi ya aliyekuwa kamanda wa polisi huko Segerea, Kamanda Awadhi Chiko aliyefariki jana tarehe 17 mwezi huu wa tatu mwaka wa 2025 akiwa anaelekea kazini kwake. Alipata ajali baada ya kukumbana na daladala ambalo lilipotea njia likamfuata mwenyewe huko alipo. Hivyo kila nafsi itaonja mauti. Hivyo nafikiri jana ilikuwa ndio mwisho wa uhai wake katika ulimwengu. Ni makaburi ya Kisutu kama unavyoniona hapa, nimeshika kamera yangu na mimi huku naendelea kuloa. Mvua ni kubwa, mvua ni kubwa, inaonekana ni mtu wa heri sana huyu. Toka asubuhi leo hali ya hewa imekuwa iko tofauti, mawingu, jua limepungua. Aliswaliwa katika msikiti wa Manyema hapo katika jiji la Dar es Salaam. Mufti wa Tanzania ndio aliongoza mazishi. Jafar Abdurahman, sogea huku watu waone. Sogea huku. Mpenzi mtazamaji, ndio jenee kaburi ndio mnayoiona, watu wanachakatika pamoja na mvua kubwa inayoendelea kunyesha imeshuka hapa. Watu wote kamera wameziweka pembeni, lakini uwezo wa hii simu ambaye alinunua mwaka jana katika jiji la Maka nchini Saudi Arabia, zaidi ya $1,000 alinunua simu hii.
Mtazamaji, kama alivyoeleza basi ndugu yangu Saim Mgwao kwamba tunaendelea basi kupata matukio mbalimbali ya msiba huu wa ndugu yetu Awadhi Chiko, ambapo kama mlivyoona awali utaratibu wa polisi ulianza, alafu mashehe pia walifuatia, na hivi sasa ndio tunakamilisha maziko haya. Lakini wakati wa baraka kubwa ya mvua imeteremka hapa mashallah, na hakuna mtu aliyekimbia mvua hata kidogo. Ni kuonyesha mapenzi kiasi gani watu wanavyopenda watu wa dini, na jimithilishe basi mfano wa viongozi kama hawa ambao wanapenda dini na watu wa dini pia wanawapenda mashallah. Watu wamekaa kwenye mvua hawana shaka kuhakikisha kwamba wanakamilisha mazoezi haya na maziko haya kwa ukamilifu wake inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Mtazamaji, kama unavyoona viongozi wa jeshi la polisi, baadhi ya makamanda wamekaa tayari na silaha zao kwa ajili ya taratibu za kijeshi ambazo zitafanyika. Uzuri ni kwamba taratibu za Kiislamu zimefanyika. Baada ya taratibu za Kiislamu kama kawaida, na wao watafanya taratibu zao za sheria. Hivyo tusubiri, na mvua bado inaendelea kunyesha.
Ni matukio haya katika msiba huu wa ndugu yetu Awadhi Chiko ama maarufu Kamanda Chiko siku ya leo mashallah, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sasa mvua inanyesha kubwa kweli kweli. Angalia makamanda wa polisi namna gani walivyoloana, lakini ni mapenzi kiasi gani basi kwa mshirika mwenzao ambaye walikuwa wakitenda pamoja ndani ya kulinda usalama wa raia ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Mashallah, vijana wakakamavu kabisa ndani ya mvua wakisubiri ukamilifu basi wa maziko haya siku ya leo. Mimi ni Jafar bin Abdurrahmani, naendelea basi kuletea matukio haya siku ya leo pamoja na mvua. Waandishi wote wamekimbia kwa sababu ya kuloanisha kamera zao, lakini kamera hii inaendelea kupata matukio siku ya leo inshallah.
وجهها له الحكم وإليه ترجعون. يا عواد الحق يا عواد السواد انظر هذه ترجع من دار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأن الجنة حق وأن النار حق وأن القبر حق وأن البعث حق وأن الحشر حق وأن الحساب حق وأن اللقاء حق وأن رؤية الله لا ريب فيها وأن الملائكة بالله ربا واحدا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا نبيا. هذا أول منزل من منازل الآخرة وآخر منازل الدين الباقية. كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. الآن ياسين.
Na mtazamaji, baada ya kukamilisha utaratibu wa kisomo cha talaqin hapa kaburini katika kaburi lake ndugu yetu Awadhi Chiko, sasa zinafuata hapa taratibu za jeshi la polisi Tanzania. Tuangalie nini ambacho kinajiri na mvua kubwa hii ambayo inaendelea inshallah.
Kama mtu arudi nyuma kidogo, wakati wa protokoli za kuendelea.
Nyuma
Na protokoli hiyo vile vile itakuwa na maeneo kidogo ambayo hauna madhara.
hapo hapo.
Kwa hiyo niwaombe sana
Mpenzi mtazamaji, kinachofuatia sasa hivi ni taratibu za kijeshi. Kama tusikilize kidogo, ni risasi ambazo hazina madhara, risasi ambazo hazina madhara, ni risasi ambazo hazina madhara. Huwa unapiga na stili hapo hapo. Hapo hapo ndio story.
Takuwa na milio ambayo haina madhara, kwa hiyo msipate mshtuko sana.
Na mtazamaji, ni basi ni staili hiyo ya jeshi letu la Tanzania katika kuonyesha heshima na ubora wa mwenzao katika kulitumikia taifa hili la Tanzania. Mashallah, alhamdulillah. Na zoezi limeisha sasa, wanatoka pale makaburini sasa kuelekea katika eneo lao la gwaride, na bila shaka jambo limeishia hapo kwenye utaratibu wa jeshi la polisi.
Ndugu waombolezaji, kwa namna ya pekee tuwashukuru.
Kumbuka ni msiba wa ndugu yetu Awadhi Chiko, kamanda wa polisi aliyekufa kwa ajali ya gari siku ya jana.
Mahala tulipopeana ushirikiano.
Mimi ni Jafari bin Abdurrahman, endelea kufuata au kufuatilia matukio haya mwanzo mpaka mwisho inshallah.
Sasa kwa taratibu zingine za kuaga na kuendelea kwa ajili ya kuaga.
Shukran.